Na tusalie mahakamani, mtazamaji. Mahakama Kuu imetoa uamuzi kwamba hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa mtaalamu wa usalama aliyepotea na aliyekuwa afisa wa zamani wa jeshi Mwenda Mbijiwe alikuwa chini ya uangalizi wa polisi wakati wa kutoweka kwake mwezi Juni mwaka 2021. Jaji Martin Muya ametupilia mbali ombi lililowasilishwa na mamake Mbijiwe Jane Gatwiri ambalo lilitaka mahakama kuamuru serikali kumtoa Mbijiwe akiwa hai au la. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Lennox Sengre, mahakama ama mahali alipo Mbijiwe bado hapajulikani miaka 5 iliyopita, huku serikali ikishindwa kueleza kilichotokea baada ya kutoweka katika barabara kuu ya Thika.
Ui mwathani baba iturikana Mwenda.
Huzuni na majonzi zilitawala katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, huku uchungu wa mama ukionekana wazi.
Baba kuromba gote kuigua itunga.
Haya yanajiri baada ya jaji wa mahakama kuu Martin Muya kutupilia mbali ombi la familia ya Mbijiwe lililotaka mahakama iamuru serikali kutoa taarifa iwapo Mwenda Mbijiwe yu hai au la.
Yes.
Uamuzi huo ukawa ni pigo kubwa katika harakati zao za kutafuta majibu kuhusu kupotea kwa afisa huyo wa zamani wa jeshi na mchanganuzi wa masuala ya usalama.
This application, I find, has no merit and it is dismissed.
Mahakama ilisema hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba Mbijiwe aliwahi kukamatwa au kuwa chini ya ulinzi wa polisi wakati wa kutoweka kwake.
A prima facie case has not been made to the effect that the first applicant was in the legal custody of the respondents.
Jaji Muya aliongezea kusema kwamba haijulikani kama uchunguzi wa maana ulifanyika katika eneo ambako gari la Mbijiwe lilipatikana ili kupata taswira kamili. Wakili wa familia ya Mbijiwe Evans Ondieki ameelezea kutoridhishwa kwake na uamuzi huo akisema watakata rufaa.
Number two, the police, they waited until we filed the application.
Mwenda alipotea tarehe 12 2021 on a Saturday because Kinoti tayari walikuwa wamemuita wakamwambia akuje aseme kama atakubali kupeana 20% ya hiyo pesa ilikuwa inatoka Marekani.
Mwenda Mbijiwe aliyekuwa afisa wa zamani wa jeshi na mtaala wa usalama hajulikani aliko tangu Juni mwaka wa 2021. Inadaiwa kuwa alitekwa nyara akiwa katika barabara ya Thika akitokea Nairobi kuelekea nyumbani kwa Meru. Gari lake baadaye lilipatikana eneo la Tatu City, lakini zaidi ya miaka 5 baadaye bado hakuna taarifa kuhusu aliko. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.